Natumai hamjambo. Karibuni katika taarifa yetu ya habari Azam News. Naitwa Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Basi tuanze kwa muktasari kama ilivyo desturi.
Mamlaka husika ndani ya jeshi la polisi inatakiwa ichukue hatua kwa wale wote waliohusika na tukio hili.
Rais aagiza waliowabambikizia kesi watu wawili Tabora wachukuliwe hatua zaidi.
Matumizi ya baadhi ya dawa hususani zile za kutuliza maumivu.
Dunia imeadhimisha siku ya figo. Matumizi ya dawa holela yatajwa kuwa chanzo.
Hakikishie tu wananchi wa jiji la Arusha waendelee kutumia maji yetu, ni safi na salama.
Mamlaka mkoani Arusha zakana maji kuwa chanzo cha maradhi yaliyolipuka sasa.
Nam, karibu. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri live alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta UTV ndipo utuangalie. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye ukurasa wetu rasmi wa Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais Dr. John Magufuli ameagiza hatua zaidi zichukuliwe kwa waliohusika na tukio la kuwakamata, kuwashtaki na hatimaye kuwafikisha mahakamani watu wawili waliobambikiwa kesi ya mauaji mkoani Tabora. Mkurugenzi wa mashtaka wa serikali DPP Biswalo Mganga ametoa taarifa ya maagizo ya rais akiwa Dodoma na kusema uamuzi huo ameuchukua kutokana na mmoja wa watuhumiwa Musa Adam Sadik kuandika barua ya wazi na kuchapishwa na gazeti la Majira akieleza kubambikiziwa kesi hiyo. Allen Silvery anatueleza zaidi.
Mkurugenzi wa mashtaka amesema Mheshimiwa Rais Magufuli amechukua hatua hiyo baada ya kupokea ukweli wa malalamiko hayo, ambapo ameagiza waliohusika katika kuwabambikizia kesi watuhumiwa hao wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa malalamiko yake yaliyoandikwa katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 6, baada ya kukamatwa Musa Sadiki aliwekwa kwenye kituo cha polisi Tabora mjini kwa kubambikiziwa kesi ya kuvunja na kuiba, na kuwa alikaa kituoni kwa muda wa juma moja, na alipopelekwa mahakamani alisomewa shtaka la mauaji ambayo yeye anadai alibambikiziwa. Mheshimiwa Rais baada ya kusoma barua hiyo kwenye gazeti aliagiza Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ifuatilie malalamiko ya mwananchi huyo kwa haraka ili kujua ukweli wake. Baada ya maelekezo hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilifuatilia swala hilo na kufanya mahojiano na mlalamikaji ambaye yuko gerezani pamoja na kupitia nyaraka mbalimbali zilizopo katika kituo cha polisi Tabora mjini zinazohusiana na swala hilo. Katika kufuatilia malalamiko hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imebaini kuwa malalamiko hayo ni ya kweli, kwamba amebambikiziwa. Hii ni kwa sababu kitabu cha kuzuia uhalifu, yani detention register, kilichopo katika kituo cha polisi Tabora mjini kinaonyesha kuwa Musa Adam Sadiki alikamatwa tarehe 21 mwezi wa 6 2018 kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba, na aliingizwa mahabusu ya polisi saa 9 alasiri siku hiyo. Vile vile kitabu hicho kinaonyesha kuwa tarehe 29 mwezi wa 6 2018, yani baada ya wiki moja, mlalamikaji alitolewa mahabusu saa 2 asubuhi na kupelekwa mahakamani. Tarehe hiyo hiyo alifunguliwa kesi ya mauaji namba 8 ya mwaka 2018 ikionyesha kuwa tarehe 6 mwezi wa 5 2018 akiwa katika barabara ya Kazima Tabora mjini alimuua Jackson Thomas. Aidha, Wakati wa kufuatilia malalamiko hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilibaini kuwa tarehe 1 mwezi wa 7 2018 alikamatwa mtu mwingine tena anaitwa Edward Matiku kwa jina jingine Nduli kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba, na mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 2018 naye aliunganishwa katika shauri la mauaji namba 8 2018 kuhusiana na mauaji ya Jackson Thomas. Baada ya kubaini hayo, mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 2019, yani mwaka huu, niliwafutia washtakiwa wote wawili mashtaka hayo na mahakama ikawachia huru. Baada ya Mheshimiwa Rais kupokea ukweli wa malalamiko haya na hatua nilizozichukua, anampongeza Musa Adam Sadiki kwa ujasiri alioonyesha kwa kuweka wazi malalamiko yake. Vile vile Mheshimiwa Rais analipongeza gazeti la Majira kwa kufanya uchunguzi na kuchapisha habari hizi zenye ukweli. Mheshimiwa Rais anavishauri vyombo vingine vya habari kuchunguza na kuchapisha habari zenye ukweli na kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Aidha, mamlaka husika ndani ya jeshi la polisi inatakiwa ichukue hatua kwa wale wote waliohusika na tukio hili kwa lengo la kukomesha tabia kama hizi zinazochafua serikali kwa wananchi wake na dunia nzima. Nafahamu baadhi ya hatua zimeshaanza kuchukuliwa, lakini bado lazima wafanye uchunguzi zaidi tujue ni kwa nini wamefanya hivyo.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa mashtaka akatoa angalizo kwa mawakili wote wa serikali wanaofanya kazi katika ofisi yake.
Naomba nichukue nafasi hii kuwataka mawakili wote wa serikali wanaofanya kazi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, waendesha mashtaka wote nchini niliowakasimu mamlaka ya kuendesha kesi za jinai na vyombo vya upelelezi vyote kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria bila kumwonea mtu yeyote, na lazima zingatie maslahi ya taifa. Hatua za kinidhamu na za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya wote watakaokiuka maadili ya kazi zao.
Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Na basi kufuatia maagizo hayo ya Rais Dr. Magufuli, tumepata bahati ya kuzungumza na Musa Adam Sadik ambaye ni miongoni mwa waliokuwa wamebambikiwa kesi ya mauaji mkoani Tabora. Mwenzetu Juma Kapipi akiwa Tabora amekutana naye na kutaka kufahamu uamuzi huo ameupokeaje.
Namshukuru Mheshimiwa Magufuli kwa utendaji wake wa kazi pamoja na ufuatiliaji wa kisheria na pamoja na utendaji wa kazi wa viongozi mbalimbali. Nawashukuru sana kwa sababu sikutarajia kutokana na kesi ambayo nilikuwa nimepewa ambayo sijaitenda, lakini kwa jinsi namna ya ufuatiliaji wangu ili kuweza kupata haki yangu nimefuatilia na kweli serikali imeweza kunisaidia. Kwa hiyo nawashukuru sana serikali. Lakini kwa hapa hapo nilikuwa napendekeza kwa Mheshimiwa Rais kwamba kesi za mauaji kwani mkoa wa Tabora zimekuwa gunzo kituo kikubwa Tabora. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa Mheshimiwa Rais swala hili aliangalie kwa kina, kwani wapo gereza kuu Tabora ambao niliwaacha kule, wapo wamekaa kesi ambazo wamepewa si za kwao, tofauti na zile ambazo walikuwa wamepewa kwa awali kituo cha polisi Tabora mjini. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais alitilie mkazo swala hili, na hasa zaidi katika wapelelezi pamoja na wanasheria wa Tabora.
Kulikuwa kuna swala zima la haki zako kwa maana ya pesa ambazo ulikuwa umekamatwa nazo. Hebu tuambie zenyewe imefikia hatua gani?
Pesa mpaka sasa hivi nimepewa pesa 788,000, japokuwa kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa na vidai, nimeambiwa nitadai kwa RPC nitapewa.
Lakini hatua hiyo tena ya kupewa pesa zako binafsi unaitazamaje?
Nashukuru kwani nilikuwa nilikuwa nishakata tamaa kwamba jasho langu limeshapotea, lakini kwa kuwa serikali imenisaidia, naishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Magufuli kwa utendaji wake wa kazi, kwani ni wengi wanayekamatwa na pesa zao na wapewi na wapo gerezani.
Ni Musa Adam Sadiki huyo aliyebambikiziwa kesi alipozungumza na Juma Kapipi wa Azam News Tabora. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya afya ya figo duniani, ugonjwa huo unaelezwa kushika nafasi ya 6 katika magonjwa yanayosababisha vifo Kutoka nafasi ya 18 ambapo ilikuwa hapo awali, huku sababu kubwa ya kuongezeka kwa ugonjwa huo ni matumizi mabaya ya dawa za kutuliza maumivu na vileo. Sheila Mkumba anatuarifu zaidi.
Jijini Dodoma, naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amesema Watanzania wengi wamekuwa na tabia ya kutumia dawa kiholela bila ya kupima na kufuata ushauri wa daktari.
Matumizi ya baadhi ya dawa hususan zile za kutuliza maumivu. Kuna wengine anaandikiwa dawa leo, ameambiwa atumie siku 7, yeye anaamua kwenda dukani kwa sababu alishaandikiwa na daktari, anaendelea anakunywa dawa miezi miwili mitatu. Zile dawa nazo zina athari. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba huku katika jamii tunatumia dawa kwa mujibu wa maelekezo ya madaktari.
Kila Alhamisi ya wiki ya pili ya mwezi Machi, dunia inaadhimisha siku ya afya ya figo na Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi ambazo zinaadhimisha siku hiyo. Katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam wameadhimisha siku hiyo kwa kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na ugonjwa wa figo. Hapa Tanzania, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa kwa maeneo ya kaskazini, 7% ya Watanzania wana ugonjwa wa figo, huku kidunia 10% ya watu wana ugonjwa huo.
Magonjwa ya figo tunaweza kuyaweka katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza likiwa ni magonjwa ya mshtuko wa papo kwa hapo kwa figo. Magonjwa yanayosababisha mshtuko wa papo kwa hapo kwa figo mara nyingi ni ya muda mfupi, na figo hushtuka na kushindwa kufanya kazi yake kwa kipindi kifupi, lakini ikipatikana matibabu kwa mapema huweza kurejea katika hali ya kawaida. Kundi la pili ni magonjwa sugu ya figo ama chronic kidney disease. Magonjwa sugu ya figo mara nyingi husababisha figo kufeli ama kufa moja kwa moja. Mara nyingi dalili huanza kujitokeza baada ya 75% ya figo kushindwa kufanya kazi yake. Magonjwa sugu ya figo hayatibiki. Figo haiwezi kurudi kwenye hali yake.
Upandikizaji wa figo sasa hivi unafanyika Tanzania, unafanyika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na katika hospitali ya Benjamin William Mkapa kule Dodoma. Na tuna zaidi ya wagonjwa 200 na waliopandikizwa figo ambao wako kwenye kliniki zetu za ufuatiliaji. Lakini tokea tulipoanza ndo kama hivyo alivyosema, kuna wagonjwa zaidi ya 30 na ambao wameshapandikizwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na zoezi hilo linaendelea.
Mwanahamisi Ahmed ni mama aliyefika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake ambaye ni mtu wa pili katika familia hiyo kuugua ugonjwa wa figo. Anaeleza changamoto kubwa ni uelewa juu ya ugonjwa huo.
Kuwe na watu wa kutoa darasa kwa magonjwa yale ambayo yanakuwa ya hatarishi kwa watu wote, yani ambao kuwe kama na nini tu mnakuwa mnajielewa kusema hivi 1 2 3, yani mtu anatoa lile darasa afu matibabu mengine yanakuja. Lakini kwa hivi hivi inakuwa ni ngumu. Kwa mfano mimi mpaka lile jambo linakutokea ndo pale unapokuwa unapata darasa. Sasa ambaye hajafikiwa na lile jambo atalifahamu.
Maadhimisho ya siku ya afya ya figo hufanyika duniani kila mwaka na mwaka huu imebebwa na kauli mbiu isemayo afya ya figo kwa kila mtu kila mahali. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi kwa kuliangalia hilo, hapa studio tumemwalika Peji Lunyili, yeye ameishi na figo ya kupandikiza kwa takriban miaka 5. Karibu sana.
Asante.
Unaweza kutufahamisha uligundua vipi kwamba una tatizo la figo?
Niligundua baada ya kujifungua mtoto wangu, nilipata ile acute failure ya kidney, ile mshtuko wa figo. Na pressure yangu ilikuwa juu, ile pressure ya uzazi, na haikugundulika mapema. Kwa hiyo baada ya wiki 3 nimeshavimba mwili sasa na pressure iko juu, ndo madokta wakasema tucheki figo zake, ndipo walipokuta figo zimeshafeli. Hiyo ilikuwa 2013.
Ilichukua muda gani kwa wewe kuweza kutatuliwa tatizo lako kwa maana ya kupata figo pandikizi, ama kulikuwa na hatua gani hapo kabla ya kupata hiyo figo pandikizi?
Kabla ya kupata hiyo tiba nilikuwa nafanya matibabu ya dialysis ya kuchuja sumu kwa sababu figo hazifanyi kazi na kwa hiyo hazifanyi kazi yake ya kutoa ile sumu.
Jijini Dodoma, naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii.
Kwa hiyo ilikuwa inatumika figo bandia, ndio tunaita dialysis. Damu inatolewa mwilini, inasafishwa, inarudishwa mwilini. Nilifanya tiba hiyo kwa mwaka mmoja, ndipo nilipopata matibabu ya kupandikizwa figo.
Ndio.
Ulipata kumjua aliyekusaidia figo ama ilikuwa ni ndugu wa karibu, kwa hivyo ikawa ni rahisi sana kwako?
Ni mdogo wangu. Yes, mdogo wangu wa damu ndo alinitolea figo, na nilichelewa kwa sababu yeye alikuwa mjamzito. Wengine walifanya vipimo lakini havikuendana kwa sababu kuna mchakato mrefu kidogo wa kufanya. Kwa hiyo nikabidi nimsubiri ajifungue ndipo alipofanya vipimo na yeye kuweza kunitolea figo.
Kwa namna ambavyo ulikuwa ukizungumza na madaktari, walikuwa wanakupa kauli zipi kuonyesha kwamba tatizo hili si kubwa kwa kiwango kikubwa, lakini lina hatari zake kwa kiwango hiki?
Ndio. Walikuwa wananiambia kwamba kwa mtu aliyetoka kujifungua huwa inatokea, na ikitokea unafanyiwa matibabu ya dialysis kwa muda mfupi, figo zinarudi. Lakini ikishindikana sasa, tatizo linakuwa kubwa zaidi, unaingia kwenye hiyo chronic kidney disease ambapo ni lazima sasa uhitaji mtu wa kukutolea. Hapo inakuwa ni hatarishi zaidi, kwa sababu kwa kipindi kile ambacho unasubiri mtu akutolee figo, unaendelea na hii huduma na matibabu ya dialysis ambayo ni yanadhoofisha mwili sana, kwa sababu kitendo cha kutoa damu mwilini na kuirudisha kinadhoofisha sana mwili. Kwa hiyo kuna mengi yanayotokea pale, kuna complications. Mfano mimi nilipata blood clotting kwenye moyo, nilipata pia shida ya ini wakati huo. Kwa hiyo ni complications ambazo zinakuwepo kutokana na shida hiyo katika kipindi cha kusubiri kupewa matibabu.
Kwa gharama, kwa namna ambavyo ulikuwa ukipokea matibabu, ulikuwa unaonaje gharama zake?
Gharama zake ni kubwa, na nilipokuwa Tanzania nilikuwa natumia bima ya afya, bima ilikuwa ina cover hayo matibabu ya dialysis. Na nilipokwenda India serikali ilinigharamia kwa kweli, yes, kuanzia nauli, matibabu na mpaka kurudi, gharama za kuishi kule ilinigharamia.
Oh. Sasa unaweza kutuambia kuna tofauti gani kwa kipindi kile ambacho hukuwahi kupata hilo tatizo na hivi sasa ambavyo unaishi na figo ya kupandikiza?
Kwanza kuna swala zima la kumeza dawa, kwa sababu kabla ya figo nilikuwa simezi dawa, lakini sasa baada ya figo kuna dawa ninazopaswa kumeza siku zote za maisha yangu. Ndio, asubuhi na jioni ni lazima nimeze. Bila kumeza hizo dawa ina maana figo inafeli tena. Kwa hiyo hizo dawa ndio ulinzi wa figo yangu. Hiyo ndio maisha ambayo yamebadilika, lakini pia nimekuwa na tahadhari kubwa kwamba niliwahi kupata tatizo hili, sasa natakiwa niishi kwa tahadhari. Kuna maeneo ambayo sipaswi kwenda sana, mjumuiko ambao nitakaa muda mrefu, kupigwa vumbi kwa muda mrefu, kuachia tu kupata infection yoyote, malaria nini. Zamani ilikuwa ukipata huna wasiwasi utatumia dawa, lakini sasa unapopata infection tayari inaenda kuathiri figo mpya ambayo umewekewa. Kwa hiyo kuna maisha fulani unabadilika. Ya, kuna vyakula pia, kula nyama kwa sana, sili, ndio nyama nyekundu, kunywa soda, ndio vina sukari sukari, kunywa, kula vyakula vyenye chumvi nyingi, ndio hivyo ya.
Nyama nyekundu? Vitu ambavyo vina sukari sukari, sio?
Lakini maisha mengine yanaendelea.
Kwa namna ambavyo unaishi na jamii ile ambayo inajua kwamba unaishi na figo pandikizi, wanakupokeaje?
Yeah. Ndio.
Unaishi nao vipi?
Mwanzo ilikuwa ni changamoto kwa sababu nilikuwa natumia maski, lazima uvae maski kwa ajili ya kukinga, kwa sababu kinga zinatolewa.
Kujikinga.
Kwa hiyo wakati ule wa kinga zinaporudi ni lazima uvae maski kuweza kujikinga na hiyo infection. Kwa hiyo watu walipokuwa wananiona mimi ni mwalimu, nikiingia darasani wananiona kama ni mtu ninayejisikia, kwa nini ninajifunika?
Aha, ni mwalimu wa shule chuo kikuu.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndio.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo wengine wanafunzi wanakuta wanacheka, wanaona ni mimi au barabarani nikitembea hawanielewi.
Hawakuelewi.
Lakini sasa baadaye nikawa nawaeleza, nilikuwa siogopi. Nikisikia mtu ananicheka ninarudi, ninamueleza mimi ninavaa hivi kwa sababu hii. Lakini baada sasa ya kurudi katika hali ya kawaida, jamii inanichukulia vizuri tu, kwa sababu pia sasa hivi elimu ya mambo ya figo imekuwa pana, angalau watu wanajua, lakini issue ilikuwa tena bado kwenye kumeza dawa.
Angalau inakuwa watu wanaelewa.
Mtu akikuona unameza dawa anahoji, ndio anafikiri tofauti, kwa nini unameza dawa?
Anafikiri tofauti.
Kwa hiyo lazima sasa unaanza kuwaelimisha kwamba ninameza dawa kwa sababu nina shida hii, ndio maana ninameza dawa. Lakini kiujumla familia yangu na jamii kwa ujumla inanichukulia vizuri na inanilea vizuri.
Sasa ukikutana leo na mtu ambaye hana tatizo lolote, ukawa na uhakika kwamba huyu mtu hana tatizo lolote la figo, lakini ninahisi nataka kuzungumza naye, utamwambia nini?
Ndio. Ndio. Mimi nitamwambia kucheki afya ni muhimu sana, kwa sababu kuna watu ambao figo zinafeli, figo inafeli taratibu.
Kwa hiyo unakuta mtu anaishi miaka 10 anakuja kugundua shida ya figo, kumbe ndani ya hiyo miaka 10 tatizo lilianza. Lakini kama alikuwa na utaratibu wa kucheki afya ya figo, ini au ni magonjwa hatarishi, ni rahisi tatizo likigundulika linatibiwa kwa haraka. Lakini pia matumizi ya hizi dawa. Kuna hizi dawa mtu anatumia diclofenac, na ni tabia ya watu wengi, anahisi sio, anasikia kichwa kinamuuma, diclofenac, sindano. Kwa hiyo unakuta anatumia kwa muda mrefu na matokeo yake figo inaendelea kuathirika taratibu. Kwa hiyo tuache kutumia hizi dawa bila ushauri wa madaktari.
Sasa
Ndiyo, tuache kutumia. Lakini pia kiwango cha mkojo tuwe tunaangalia sana. Siku tu mtu aamke, siku hiyo apime kiwango cha mkojo wake, kwa sababu tatizo jingine linaanzia kwenye mkojo. Mkojo unakuwa unapungua taratibu. Ndiyo, inapungua taratibu. Unakunywa maji lakini mkojo hautoki ipasavyo.
Na unabanwa kweli kweli, lakini ukienda unakuwa mdogo.
Sasa unabanwa, ukienda unakojoa kidogo. Sasa ni watu ambao unaweza ukatibiwa tatizo jingine, kumbe una tatizo la figo na wewe haufahamu. Kwa hiyo tuwe na hiyo tabia ya kuangalia mkojo wangu leo nimekojoa kiasi gani, na maji tunywe kwa wingi sana, yanasaidia. Ndio.
Asante sana Peji Lunyili, yeye tumezungumza naye hapa, ameishi kwa miaka 5 akiwa na figo ya kupandikiza. Hii ni Azam News, uko nami Ivona mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Mbunge wa Arumeru Mashariki Nassari apoteza sifa za kuwa mbunge. NFRA yatakiwa kuongeza ufanisi na kununua tani 500,000 za nafaka.
Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles, mwenzangu Ivona.
Mamlaka za mkoa wa Arusha zimesema uchunguzi wa awali wa kimaabara umebaini mlipuko wa maradhi ya tumbo na kuhara unaojitokeza kwa baadhi ya wakazi wa jiji hilo hautokani na mifumo ya mamlaka ya maji jijini humo. Katika kipindi cha takribani juma moja sasa, yamejitokeza malalamiko ya baadhi ya wakazi hususan wa maeneo ya mjini kati, Daraja 2, Lemara na Themi kudai kukumbwa na maradhi ya tumbo na kuhara, huku wakilihusisha jambo hilo na mifumo ya maji iliyo chini ya mamlaka ya maji jijini humo. Ramadhan Mvungi anatueleza zaidi.
Watu wengi wamekuwa wakiumwa tumbo, kichwa na kuharisha. Sasa sijajua kama swala ni maji ama tatizo ni nini, maana ni almost yani ni kama mtaa mzima huu.
Hamna ambaye haharishi, wote wanahara huko mtaani,
Mpaka wewe.
Mpaka mimi mwenyewe. Yaani jana mimi ndo nimemaliza dawa.
Sakata hili linamtoa ofisini kwake mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na maafisa mbalimbali kutoka idara za usalama, afya na maji kwenda kwenye maeneo yaliyokumbwa na changamoto hizi. Mkurugenzi wa mamlaka ya maji katika jiji la Arusha, Mhandisi Ruth Koya, amebainisha kwamba ni kweli upo mradi mkubwa wa usambazaji wa maji katika jiji la Arusha unaohusisha utandazaji wa mabomba, lakini zoezi hilo halijaingilia mifumo ya mamlaka yake.
Swala hili linaloendelea niwahakikishie tu wananchi wa jiji la Arusha waendelee kutumia maji yetu, ni safi na salama na hayana tatizo lolote lile.
Katika zoezi hilo la kutembelea maeneo yaliyohusishwa na milipuko ya maradhi ya tumbo na kuhara kwa baadhi ya wakazi wa Arusha, kaimu mganga mkuu wa mkoa huo Dr. Omar Chande amesisitiza kwamba hivi sasa timu ya wataalamu wa afya inaendelea na uchunguzi wa kubaini chanzo cha tatizo hili.
Kama 100 hivi tulichukua vipimo na vipimo 4 ikapelekwa mbele kwenye hospitali ya mkoa ambayo ilithibitisha kwamba ndio kulikuwa na wadudu wa magonjwa ya kawaida ya matumbo, lakini hayafanani kabisa na magonjwa yanayosababishwa na maji.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amekiri baadhi ya wakazi wa mkoa wake kukumbwa na maradhi hayo, lakini akidai kwamba wapo baadhi ya watu wanaopotosha ukweli wa mambo na kuonekana kuwa tofauti na hali halisi.
Kwa sababu za kitaalam tumethibitisha kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye ameumwa kwa sababu ya maji, lakini bado wataalamu wa afya watafuatilia kama kuna changamoto nyingine yoyote ya afya, basi kama serikali tutoe majibu na tuchukue hatua stahiki kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Yeyote kuanzia sasa hivi atakayetoa kauli Nje ya kauli ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wataalamu wetu, tutamchukulia hatua kali.
Kea Machi 7 mwaka huu kumeripotiwa watu kadhaa wa jiji la Arusha kukumbwa na maradhi hayo na kusababisha baadhi yao kukimbizwa kwenye vituo vya afya vya Levolosi na daraja 2 kwa ajili ya matibabu zaidi. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Spika wa Bunge Job Ndugai amemwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu jimbo la Arumeru Mashariki linaloongozwa na Joshua Nassari lipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa za kuendelea na wadhifa huo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa umma na ofisi ya bunge, imeeleza kwamba Nassari amepoteza sifa kutokana na kutohudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge ambayo ni kuanzia mkutano wa 12 hadi mkutano wa 14. Taarifa zinaeleza uamuzi huo wa Spika Ndugai umezingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71(1)(c) inayoeleza mbunge ataachia kiti chake kutokana na kutohudhuria mikutano mitatu mfululizo bila ya ruhusa ya spika. Taarifa hiyo kwa umma imebainisha kufuatia barua hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato wa kumpata mbunge wa kujaza nafasi iliyo wazi ya jimbo la Arumeru Mashariki.
Uchaguzi wa viongozi wa kanda wa chama cha wananchi CUF umeendelea, ambapo chama hicho kinatarajiwa kumpata katibu mkuu wake mpya kesho, huku mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba amewataka wajumbe wanaoshiriki mkutano huo kuungana ili kuimarisha chama wakati huu wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu. Mwenyekiti huyo amewaambia wajumbe wa mkutano huo Dar es Salaam alipofungua mkutano wa 7 wa chama hicho na kusema ni wakati wa ujenzi wa chama na sio wakati wa mvutano tena, kwa kuwa mkutano huo umefuata taratibu za kisheria. Zaidi huyo hapa Jamal Hashim.
Mkutano mkuu wa saba wa chama cha wananchi CUF ukiwa umefanyika hapa Buguruni jijini Dar es Salaam kwa takribani siku tatu, wajumbe kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani wamekutana hapa. Ajenda ni kufanya chaguzi zao kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya mwenyekiti, pamoja na kujadiliana kwa namna gani wanaweza wakakifanya chama chao kiwe bora zaidi ili kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu ambao utakofanyika mwakani.
Mkutano huu umehudhuriwa na naibu msajili wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza, ambaye amefurahishwa na hatua hii ya chama hiki ilipofikia ya kufanya chaguzi zake kwa kufuata taratibu.
Kwa hiyo tunawapongeza sana kuona mnafanya mkutano mkuu pamoja na tafulani iliyokuwepo hapo nyuma katika chama chenu, lakini kwa amani na utulivu. Tegemea kwa ratiba nilivyoiona, mtapata sasa wale watendaji kwa maana ya katibu mkuu, manaibu wa katibu wakuu. Sasa mtakuwa mnavaa nguvu mpya.
Mwenyekiti alichaguliwa tena kwa awamu ya 5 na mkutano huu mkuu Profesa Ibrahim Lipumba alitumia nafasi hii kuwaeleza wajumbe wa mkutano huu chimbuko la matatizo ya chama chao na kuwaomba kushikamana wakati huu wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Upande wa Tanzania bara tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Lazima tujipange tuweze kufanikisha chaguzi za serikali za mitaa. Kila kitongoji, kila kijiji, kila mtaa ambao tuna viongozi wa chama hapa nchi nzima, lazima tuweke wagombea wa serikali za mitaa kwa malengo ya kushinda chaguzi hizo.
Chama cha wananchi CUF kimekuwa katika mvutano baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 mpaka hivi sasa, kati ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni katibu mkuu wa chama hiki pamoja na mwenyekiti wa chama hiki Profesa Ibrahim Lipumba. Hatimaye kesho wataweza kumtafuta na kumpata katibu mkuu mpya wa chama hiki ili kukijenga chama chao kwa kauli mbiu furaha, haki sawa kwa wote. Kutoka hapa Buguruni, Jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Naam, sasa basi wakati umewadia wa utabiri wa hali ya hewa na huyu hapa Nurumbura.
Naam, habari za usiku, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, ambapo maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa usiku huu, huku hali ya ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, hali kadhalika baadhi ya maeneo magharibi mwa nchi, huku hali ya mvua inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya Sumbawanga, hali kadhalika katika maeneo ya nyanda za juu kusini pamoja na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro. Maeneo ya Lindi na Mtwara kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Hali ya bahari ni shwari kabisa, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote kutokea kaskazini mashariki. Na hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 34 katika maeneo haya ya Unguja. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini pia kwa hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 35 katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua kama nilivyosema, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 35. Ukanda wa Ziwa Victoria katika baadhi ya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 30 katika maeneo Mwanza pamoja na Shinyanga. Baadhi ya maeneo magharibi mwa nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua, ila hali ya mvua inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya Sumbawanga. Tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 15. Katikati mwa nchi katika maeneo ya Singida na Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kwa mkoa wa Dodoma kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 31, huku baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Maeneo ya nyanda za juu kusini, hii ni katika mkoa wa Mbeya, Iringa pamoja na Ruvuma, tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 15 katika maeneo ya Iringa. Tumalizie utabiri huu katika maeneo ya Lindi na Mtwara, hii ni pwani ya kusini ambapo tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa hapo kesho. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 32 na hali ya bahari kwa hapo kesho pia inatarajiwa kuwa shwari kabisa. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura. Endelea kuangalia Azam News.
Wafugaji Kibaha waagizwa kupeleka mifugo yao ranchi ya taifa kabla ya Jumatatu. Kumekucha, uchaguzi wa rais TLS, watano wameshajitokeza kuwania nafasi hiyo.
Karibu tuendelee na taarifa yetu ya habari. Uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Mkuu wa wilaya ya Kibaha Assumpta Mshana ameagiza wafugaji wote kuhakikisha ifikapo Jumatatu mifugo yao yote imehamishwa kwenye ranchi ya taifa iliyopo Ruvu Darajani ili kuepusha migogoro inayojitokeza baina yao na wakulima. Mariam Songoro ana maelezo zaidi.
Mwenyekiti wa kusuluhisha migogoro ya wakulima na wafugaji kutoka Wizara ya Mifugo na Ardhi, Martin Luhela, amewaeleza wananchi hao ambao ni wakulima na wafugaji mbele ya mkuu wa wilaya maeneo ambayo wanapaswa kuhifadhi na kulisha ng'ombe zao. Kwa wale wote watakaokaidi, basi haina budi kuwachukulia hatua.
Msipeleke mifugo yenu huku bondeni kwa sababu uvunjifu wa amani uliotokea nyewe wenyewe ni mashahidi, mnaofahamu. Singependa huo uendelee. Mtu akishatoka huko tulikomwelekeza akaja huku, huyo ni mhalifu, sio mfugaji.
Assumpta Mshana ameongea hayo wakati akizungumza kwenye mkutano wa wananchi wa kijiji cha Kwala na Mwembe Ngozi. Pamoja na mambo mengine, amewataka watendaji wote wa vijiji hivyo kuhakikisha wanaofuatilia watoto wote wa wafugaji kuona kuwa kama wanaenda shuleni na sio kufanya kazi za kuchunga ng'ombe wakati wenzao wanaenda shule.
Nendeni mkahakikishe hakuna mtoto anayechunga. Hao ndio Sokoine wetu wa kesho, na tunataka kuchukua sensa ya watoto wa wafugaji ambao hawaendi shule.
Esther Moreto ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafugaji Tanzania, amekiri kwa tatizo hilo na amelichukua na kulifanyia kazi.
Hao wafugaji waondoe mifugo, waondoke kule walikoandaliwa. Ombi langu na wale wafugaji ni wanakijiji, wana wamama, wana watoto. Kipindi kinachokuja ni masika. Waondoe mifugo, lakini watoto wa mama wabaki kwenye zile nyumba zao. Ndio ombi langu. Lakini kuanzia hata leo mkiniambia mifugo iondoke, niko tayari hata mimi kwenda kuwaswaga.
Mariam Songoro, Azam News, Mlandizi, Pwani.
Wagombea watano wamejitokeza kuwania nafasi ya urais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Aprili 6 mwaka huu. Wakati wa mkutano mkuu wa chama hicho, mwenyekiti wa usimamizi wa uchaguzi wa TLS Bahame Nyanduga amesema maandalizi yameshakamilika mpaka sasa na tayari uchaguzi ngazi ya mikoa unaendelea. Maelezo aliyompa Jamali Hashim.
Uchaguzi wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika unafanyika kwa mujibu wa taratibu zilizopitishwa kisheria chini ya utaratibu unaoitwa Tanganyika Law Society Elections Regulations za mwaka 2018. Taratibu zote zinazohusiana na kupatikana wajumbe ambao watagombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chama zimeshakamilika na sasa hivi kampeni zinaendelea.
Jumla ya wagombea wangapi wamejitokeza mpaka hivi sasa katika nafasi ya juu ya rais wa chama cha wanasheria?
Majina si chini ya matano. Kuna wagombea takriban watano na zaidi ambao watagombea nafasi ya rais wa chama cha wanasheria na nafasi zingine zote zikiwemo makamu wa rais, mweka hazina, wajumbe wa baraza la uongozi na viongozi katika zile tunazoita chapters ambazo ziko sehemu mbalimbali nchini ambako wanasheria walipo.
Rais wa sasa ambaye anamaliza muda wake Fatuma Karume, naye ni miongoni mwa watu waliojitokeza katika kugombea nafasi hii ya urais tena.
Majina niliyokuambia ni tofauti na jina lake, yeye hatagombea.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba muda ambao wanaotumikia hawa ambao wanaochaguliwa nafasi ya urais ni mdogo sana, kwa hiyo mara nyingine wanashindwa kukamilisha yale majukumu yao ambayo labda walikuwa wanatarajia kukamilisha kwa muda huo mwaka mmoja. Watu wengine wanasema wanaona kama ni muda mdogo sana. Hii ina maana gani? Ama haya mawazo ya watu wengine yana ukweli kiasi gani?
Taratibu zetu haziweki kipindi cha kiongozi awe kwenye uongozi kwa muda gani. Kwa hiyo na kwa kuwa tunaongozwa na taratibu, nadhani hilo swala la muda kutosha au kutotosha, na kwa kuwa uchaguzi unafanyika kila mwaka, nadhani kwa madhumuni ya chama kiongozi anayekuwepo wakati huo ndiye anayehudumu. Sasa kama atapenda kuendelea linakuwa ni swala binafsi.
Kuna dhana hii ya chama cha wanasheria mara nyingine, na mitazamo hiyo imekuwa ikisemwa kwamba kinanasibishwa na masuala ya kisiasa. Kwa hili mwenyekiti unalolisimamia hivi sasa, jambo hili lina ukweli kiasi gani, ama unataka kulieleza, kufafanulia kwa umma kwa namna gani?
Dhana ya wanasheria kuhusishwa na siasa ni dhana potofu, ila vile vile niseme kwamba wanasheria kwa hulka ni watu ambao kutokana na mafunzo na kazi wanayoifanya ni aghalabu mara chache sana kuwatoa kwenye masuala ambayo yanagusa siasa, kwa sababu la kwanza katika sheria huwa ni swala la haki. Na kwa hiyo haki kwa kuwa ni swala la msingi ambalo linamgusa kila raia na kila mwanadamu, mara nyingi wanasheria hupenda kuzungumzia haki. Kwa hiyo pale wanapozungumzia haki inaonekana kama ni tafasiri ya kisiasa, lakini hilo nazungumzia kwa ujumla. Lakini tukirudi kwenye chama, chama cha wanasheria kina majukumu yanayotokana na sheria iliyounda chama, ambao makubwa mawili ni kwanza kutetea maslahi ya wanachama wake, na la pili ni kushauriana na serikali katika masuala yote yanayohusu sheria na utawala wa sheria.
Ni Bahame Nyanduga, mwenyekiti wa uchaguzi TLS, alipokuwa akizungumza na mwenzetu Jamal Hashim. Mwili wa aliyekuwa rais wa chama cha wakala wa forodha Tanzania TAFA Stephen Ngatunga umeagwa leo kwenye viwanja vya Karimjee Dar es Salaam na kuelekea Litui Nyasa kwa maziko kesho kutwa Jumamosi. Ngatunga ambaye alikuwa pia katibu mkuu wa FIATA alifariki mwanzoni mwa juma hili katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kuugua ghafla akiwa Dodoma na kukutwa na malaria na baadaye akagundulika kuwa na presha na kisha kupooza. Estabila Malisa ana taarifa kamili.
Wakati wa kuaga mwili huo, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Ubungo, Paul Mulokozi, akawataka watu kuendelea kumcha Mungu wawapo duniani.
Mimi uchungaji hautaniingiza mbinguni. Kitakachoniingiza mbinguni mbele za Mungu na kunipa kibali ni huyu Yesu moyoni mwangu. Huyu. Fanya yote ufanyayo, hakikisha kwamba unaye Yesu. Usipokuwa na Yesu ni ole kwako. Ukiwa na Yesu akwambia ni heri, umebarikiwa, umeuchinja, umetoboa.
Mtoto mkubwa wa marehemu, kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa wa TRA, wakamzungumzia marehemu enzi za uhai wake.
Baba yetu alitulea kwenye misingi ya upendo, upendo na kumtegemea Mungu. Baba alikuwa anasema hakuna mafanikio yoyote whatsoever nje ya Mungu.
Ana kichwa kinachaji mno. Asema, kamishna, nimekuja na ndoto nyingi za kuisaidia nchi hii. Nikiwa kama rais wa TAFA nataka kuona nchi yetu napata mapato zaidi, nataka kuona ufisadi unakufa na ujambazi mwingine ulioko bandari ya Dar es Salaam unaisha. Ananipa mipango mikubwa sana.
Wapendwa hawa wamekutana hapa kwa ajili ya kutoa heshima hizo za mwisho za kumwaga aliyokuwa rais wa TAFA ambaye alifariki tarehe 11 ya mwezi huu katika hospitali ya taifa Muhimbili, na ameacha mke mmoja, watoto watano pamoja na mjukuu mmoja. Esther Bilamalisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la umeme TANESCO Dr. Alexander Kiaruzi amesema kuna haja ya kuwepo vyanzo vingi vya uzalishaji wa umeme au kuungwa kwa umeme wa gridi ya taifa kwa mikoa ambayo bado ili kunusuru matumizi makubwa ya mafuta. Dr. Kiaruzi ameyasema hayo akiwa mkoani Kigoma wakati akikagua chanzo kipya cha umeme wa maporomoko ya maji katika mto Malagarasi kinachotarajiwa kukamilika mwaka wa 2022 na kuzalisha megawati 45 za umeme.
La busara kwetu kujenga line ili tuondokane na hiyo matumizi makubwa ya mafuta, lakini vile vile kama meneja alivyosema, mahitaji ya Kigoma yataongezeka kwa sababu nia ya serikali yetu ni kupeleka umeme kila kijiji. Kwa hiyo kila kijiji kitapata umeme, na ili tupate umeme, cha kwanza ni kwamba tuwe nao wa kutosha.
Kwa mwezi kwa mkoa mzima tunatumia kati ya lita 950,000 mpaka lita milioni 1. Tukiweka kwa wastani wa bei ya lita moja ambao tunauziwa huku kwa lita moja shilingi 2300, kwa hiyo tunatumia wastani wa bilioni 2.3 kwa mwezi. Kwa hiyo tukiangalia matumizi ya mafuta peke yake ni bilioni 2.3, lakini tuna uwezo wa kukusanya milioni 843 kwa mwezi.
Masingija Lugata, meneja TANESCO mkoa wa Kigoma. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni amemwelekeza Katibu Mkuu wizara hiyo Meja Jenerali Jacob Kingu kukutana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi kubaini chanzo cha kusuasua kwa ujenzi wa nyumba za askari magereza Ukonga, Dar es Salaam, ambazo zikikamilika zinatarajiwa kuhifadhi familia 320. Akizungumza baada ya kutembelea eneo zinapojengwa nyumba hizo kwa shilingi bilioni 10 zilizotolewa na Rais Dr. John Magufuli baada ya kufanya ziara mwaka juzi katika gereza la Ukonga, Naibu Waziri Masauni alisema mradi hauridhishi na umechukua muda mrefu kukamilika, Huku wakala wa majengo TBA wakitoa majibu yasiyoridhisha na kamishna wa sheria na uendeshaji Uwesu Ngarama akisema changamoto ya makazi kwa askari ni kubwa.
Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alitoa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, kwamba tunalalamika changamoto ya makazi kwa maskari. Mheshimiwa Rais wetu amechukua hatua, ametupatia fedha kwa dhamira njema na mapenzi yake ya dhati aliyokuwa nayo kwa vyombo vyetu. Leo mpaka leo tunapozungumza nyumba zile hazijamalizika. Kwa hiyo hatua ambayo ninataka nichukue sasa hivi ni kumwelekeza katibu mkuu wetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi aweze kukaa na katibu mwenzake mkuu wa Wizara ya Ujenzi ili waweze kuestablish hasa tujue chanzo kilichosababisha hizi nyumba kuchelewa na kutoa mapendekezo ya nini kifanyike ili kufanya nyumba hizi ziweze kumalizika kwa haraka.
Sisi wenyewe magereza ni kwamba tunaandaa utaratibu au tumeshaanza kuratibu jinsi ya kujenga nyumba za kujitolea. Kwa hiyo katika maeneo yote tumeshaanza kuelekeza yafyatuliwe matofali ya kuchoma ambayo hayo tutayatumia katika ujenzi.
Ni Uwesu Ngarama, kamishna wa sheria na uendeshaji. Naam, tumalize hivi. Mchezo wa masumbwi au ngumi ama unaweza kuita ndondi ni mchezo wenye kuweka viwango sawa kwa uzito wa wanaozichapa. Inawezekana kuna nyakati ukajifanya mjanja eti unaweza kupambana na mtu wa uzito kama wangu hivi. Hiyo ni hatari.
And now, entering the ring, the champion, Tiny Irish Bob Murphy.
Utapata tabu.
Aitegemea mkimbia.
Ah, si mchezo, hata mimi ningekimbia. Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Mamlaka husika ndani ya jeshi la polisi inatakiwa ichukue hatua kwa wale wote waliohusika na tukio hili.
Rais aagiza waliowabambikizia kesi watu wawili Tabora wachukuliwe hatua zaidi.
Matumizi ya baadhi ya dawa hususani zile za kutuliza maumivu.
Dunia imeadhimisha siku ya figo. Matumizi ya dawa holela yatajwa kuwa chanzo.
Hakikishie tu wananchi wa jiji la Arusha waendelee kutumia maji yetu, ni safi na salama.
Mamlaka mkoani Arusha zakana maji kuwa chanzo cha maradhi yaliyolipuka sasa. Naam, taarifa ya habari nyingine panapo majaliwa ni kesho. Kwa leo ndio tunakamilisha hapa kutoka hapa Azam News. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapo Tunampisha Hashim Ibwe na Mshike Mshike Viwanjani.
Ivona Kamuntu.
Kumbuka saa 4 kamili ni Sultani. Alamsiki.